Katika kitu ambacho kimewashangaza wanawake wengi ni pale ambapo wanakutana faragha na aina fulani ya wanaume ambao wanatumia shanga katika miili yao. Unaweza ukashangaa na kuona ni kitu cha ajabu, inawezekanaje mtoto wa kiume ama mwanaume akatumia shanga katika mwili wake? Basi kaa tayari ili niweze kukujuza na kukufahamisha vizuri zaidi kuhusiana na shanga pamoja na wanaume. Naitwa Madam Mishyy, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo zetu, ushauri na taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala mazima yahusuyo mapenzi na matukio ndani ya mapenzi. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutaangalia masuala ya shanga ambapo yanavaliwa na baadhi ya wanaume. Ifahamike kwamba nyakati za zamani shanga ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kuonekana mwanamke anakivaa, lakini kwa wakati huo huo ni kitu ambacho baadhi ya wanaume walikuwa wanakitumia katika muktadha tofauti tofauti. Ila leo nataka nikupe siri ya kwa nini baadhi ya wanaume wanavaa shanga, kwa sababu mpaka hivi leo kuna baadhi ya wanaume wapo wanavaa shanga na ni makabila ambayo yapo yanafahamika, ila kwa bahati mbaya sitaweza kukutajia hayo makabila, ila unatakiwa kufahamu kuwa kuna baadhi ya makabila bado wanavaa shanga katika upande wa wanaume. Sasa kwa zamani baadhi ya wanaume walikuwa wanavaa shanga katika muktadha ufuatao. Shanga ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kwa hawa wanaume asili yao kutumia shanga. Na sehemu namba moja ambayo shanga ilikuwa ina matumizi ama ilikuwa na faida yake ni katika masuala mazima ya tiba. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wanapitia changamoto katika masuala ya via vya uzazi. Unakuta mwanaume tangu makuzi yake basi maumbile yake yanakuwa hayawezi kufanya kazi, hawezi kusimama, zakari yake imepoteza uwezo wa kushiriki tendo na mke, au wakati mwingine ile hali ambayo wanaume huwa wanaipitiaga nyakati za asubuhi. Unakuta mtu asubuhi akiamka anakuta mnala wake uko imara, unakuwa umesimama. Sasa kulikuwa na baadhi ya wanaume wao walikuwa hawapitii katika hiyo hali, yani wamepoteza wanaume wao. Kwa hivyo kitendo kilichokuwa kinafanyika ni kutengenezwa tiba, kisha anapewa shanga ili aweze kuivaa. Kwa hiyo shanga ilitumika kama tiba ya kusababisha mwanaume arudi katika wanaume wake wa kawaida. Hiyo ndo muktadha wa kwanza ambao zamani walitumia shanga katika vitu hivyo. Sasa muktadha wa pili, shanga mwanaume anaivaa na aliitumia katika swala la kuteka hisia za wanawake. Tufahamu kwamba shanga inavaliwa na wanawake. Yaani wengi tunajua na kufahamu kuwa shanga ni kitu ambacho mwanamke anakivaa kama urembo, kama pambo la kupendezesha kiuno chake. Ila kuna wanaume walitumia shanga kwa ajili ya kuteka ama kuwachota wanawake. Sasa unahisi walikuwa wanafanyaje? Swala lilikuwa hivi. Wakati huo kuna mwanaume yawezekana anavutiwa kimapenzi na mwanamke fulani au anamuhitaji mwanamke fulani. Sasa atafanyaje ili aweze kumpata huyo mwanamke? Basi alikuwa anatumia kigezo cha kumwambia hivi, ushawahi kumuona mwanaume anavaa shanga? Akisema sijui, anamwambia njoo nifanyaje nikuonyeshe. Zamani kulikuwa na wanawake ambao wagumu sana kwenda kwa wanaume. Kwa hiyo wanaume ilifika wakati wanatumia shanga ili kumsababisha mwanamke ashawishike na atamani kwenda kuona, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kinampa mawazo. Hivi mwanaume anawezaje kuvaa shanga? Kwa hivyo walikuwa wanatumia hiyo njia. So mwanamke akienda kwa mwanaume ambaye anavaa shanga, akifika kule ni kweli ataiona shanga. Moja inavaliwa kwenye kiuno na nyingine anaivalisha kwenye zakari yake. Hivyo mwanamke anakuwa ni mtu ambaye hawezi kuvumilia iko kitu, anarudi kwenda kuambia na mashoga zake, anawaambia marafiki zake, nimekutana na mwanaume fulani amevaa shanga. Unajua zamani ilikuwa ni vijijini. Kwa hiyo ule uvumi wa taarifa ukienea, kama unavyojua tabia ya wanawake, huwa wana tabia ya kuthibitisha, je, kitu nilichokisikia kina uhalisia?
Kwa hiyo mwanaume alitumia hiyo njia kutembea na baadhi ya wanawake katika kijiji. Yaani yeye alikuwa anawavuta wanawake kwa kutumia njia ya kuvaa shanga kwenye kiuno na zakari yake. Kwa yule mwanamke amekutana naye, ni kweli amethibitisha na shanga, akirudi kuambia wenzie, kila mtu kwa nyakati zake tofauti, akiwa anahisi hataonekana na watu wengine, aende kwa huyo mwanaume kuwa je, ni kweli mtu fulani anavaa shanga? Kwa hiyo akifika kule anakuta yule mwanaume amevaa shanga, kwa hiyo naye akitoka hapo anaenda kuambia watu wengine. Hivyo wanaume zamani walikuwa wanatumia njia hiyo kuteka akili za wanawake na kuwapata wanawake. Lakini sasa wanaume ambao wapo sasa hivi wanaotumia shanga, wanatumia shanga kama kivutio cha hisia za wanawake. Yaani kuna baadhi ya wanaume ambao wanavaa shanga kutokana na mafunzo ambayo wamepewa kwenye majando yao. Kila kabila huwa linakuwa na jando tofauti na mwingine, na kila kabila huwa linakuwa na utamaduni wake. Sasa kuna baadhi ya wanaume sasa hivi wapo wanaendelea kutumia shanga na hawezi kukutana na mwanamke kwenye faragha pasipokuwa na shanga. Yaani maisha yake yote anakuwa anatembea na shanga katika kiuno na nyingine anavaa katika zakari yake. Hii ni kwa ajili ya kumuongezea hisia mwanamke wake, na mara nyingi wanakuwa ni wanawake ambao wote wanatoka katika kabila moja, yani wote utamaduni wao ni mmoja. Kwa unakuta akiingia katika faragha, akimkuta mwanaume amevaa shanga, anajua yes, niko na mwanaume lijali. Lakini akiingia akimkuta mwanaume hajavaa shanga, basi anajua huyu mwanaume sio wa kwetu. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawake huwa hawatakagi kuolewa na makabila ambayo sio ya kwao, kwa sababu kuna vitu anahisi atavikosa. Hivyo isikuumize kichwa ukasema hivi inakuwaje mwanaume anavaa shanga. Unatakiwa kufahamu kwamba kuna watu wanavaa shanga kwa ajili ya kutengeneza msisimko na hisia wanapokuwa kwenye faragha zao. Hivyo kati ya mwanamke na mwanaume ambaye anavaa shanga, wakiingia kwenye faragha yao, basi huwa kuna namna ambavyo wana uwezo wa kufurahishana na kuridhishana. Kwa maana kuna baadhi ya wanawake kutoka hayo makabila huwa hawafurahii kushiriki masuala ya faragha pasipokuwa na hali ya mwanaume kuvaa shanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho hutakiwi kushangaa, hakitakiwi kukushangaza. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba shanga sio pambo ambalo mwanamke analitumia peke yake, bali wapo baadhi ya wanaume hawawezi kwenda kwa mwanamke pasipokuwa na shanga, sababu ile shanga ndio inamuongezea power ya kuhakikisha yeye anakuwa mwanaume lijali, yeye anatimiza wajibu wake. Na kuna baadhi ya wanaume asipovaa shanga basi hawezi kufanya chochote na wala hawezi kusogea mbele ya mwanamke amuone. Pia kuna baadhi ya wanaume wasipovaa shanga katika utamaduni wao inakuwa kama ni kutukana wazee na kuvunja mila na tamaduni zao. Kwa hivyo natumai umeweza kupata dondoo na kuelewa kwamba shanga sio kitu ambacho mwanamke peke yake anavaa, bali kuna baadhi ya makabila ambayo wanatumia shanga kama tiba, shanga kama kivutio cha wanawake, lakini wanatumia shanga kama kuongeza msisimko kati yake pamoja na mwanamke wake. Natumai umeenjoy, natumai umepata ujuzi wa leo. Basi usisahau kusubscribe hii channel kwa sababu kuna matukio mengi ambayo tutakujuza yanayotokea kwenye mahusiano, matukio ambayo yatakufunza, matukio ambayo yatakupa zaidi ya ushauri kwenye maisha na ulimwengu wa mahusiano.